Mambo mazuri kiasi.
Leo Morocco kafeli sehemu gani?
Timu nzima wachezaji hawana morali, sielewi tatizo ni nini hasa. Timu haina muunganiko. Nimesikitishwa sana. Nilitarajia kuona baadhi ya wachezaji labda wameitwa, lakini sijawaona kabisa hata kwenye benchi. Sielewi tatizo ni nini.
Kama nani?
Nilitarajia kumwona labda Awesu pale katikati, nilitarajia kumwona Mzamiru pale katikati, lakini wote sijawaona. Nimesikitishwa sana, timu haina muunganiko. Nikasema labda mzee mzima atakuwepo pale pembeni upande wa kulia, Kapombe, sijamuona.
Nadhani Kapombe ana nafasi tena kwenye timu ya taifa.
Bado nafasi anayo. Utu uzima dawa, hawezi kuweka vijana watupu. Nani atakayemkumbusha majukumu kijana? Kwa hivyo lazima iwe mixer. Sijajua mwalimu amefeli wapi. Mimi nahisi labda watu waliomzunguka ndio wanampoteza mwalimu. Shughuli bado tunayo nzito mno. Watanzania wanatoka vichwa chini. Nimesononeshwa sana sana sana. Sijapuliza vuvuzela hata mara moja leo, sio kaida yangu. Nimesononeka kweli. Hivi hata safari ya nyumbani leo ni nzito, sijui nipite njia gani. Lakini yote kwa yote, tuombe dua. Wanasema kwenye soka lolote linaweza kutokea. Basi sisi tunaendelea kuomba dua kabisa kabisa.
Hii inaone hii kutokuwepo kwa Samatta na Msuva hatuwezi kusimama wenyewe.
Nilimwona Msuva amekaa pale juu, nikamwambia bro, hii nafasi ilikuwa na kuhusu. Alicheka sana. Kwa hivyo mimi naamini kabisa kikosi chetu bado ikiwa na mixer, utu uzima dawa, watu wanatumia uzoefu. Kwa hivyo usiweke vijana watupu. Mzize peke yake bado hatoshi, inabidi awepo na mzee mzima pale kwa ajili ya kumkumbusha majukumu kabisa kabisa. Yani
Ila hii timu ndio ilipata goli moja mlora pale.
tuombe dua, tuombe dua.
Nafasi yetu hiyo ni tena kufuzu AFCON 2025.
Hapana, lolote linaweza kutokea, lakini kwa mpira huu kukutana na Misri sio dua za namna gani. Bado nafasi tunayo, tumtangulize Mungu, lolote linaweza kutokea kabisa kabisa.
Matokeo haya leo unayapokeaje wewe kama Mtanzania?
Nimesononeshwa sana sana, na kuna watu wanatoa mayowe, wanapiga mayowe, wanasema hatuji tena, hatuji tena. Mimi nawakatalia, hapana, msifanye hivyo. Tuendelee kuwavuta watu, tuendelee kuwa na hamasa, lolote linaweza kutokea kwenye soka. Tuwe na uvumilivu.
Mechi ijayo tarehe 10 dhidi ya Guinea.
Pagumu zaidi, afadhali ya leo ni pagumu zaidi. Tuone nini kitakachotokea.
Ila si timu yetu ya Tanzania away inafanya vizuri kuliko ndani ikicheza viwanja vya away.
Historia ni ngumu sana, mpira wa historia ni mgumu. Tuombe Mwenyezi Mungu atusaidie, mwalimu afanye masahisho pale, labda vijana wanaweza kawa na morali, lolote linaweza kutokea kwa kweli.
Wewe unafikiria nani akiongezwa timu itafanya vizuri zaidi kwenye wachezaji?
Pale katikati bwana, bado mimi natamani Awesu awepo pale katikati, Mzamiru bado ni muhimu pale katikati kabisa, yani amini usiamini, mimi nalia na pale katikati viungo, mipira ifike kwa wakati kule juu. Wakifanya hivyo, mimi naamini kabisa lolote linaweza kutokea kabisa kabisa.
Mudathir Yahya basi kazi yake hujaiona?
Hivyo hivyo, kiunyonge unyonge, kiunyonge unyonge, bado nafasi tunayo, tuombe dua, mwalimu afanye kazi, lolote linaweza kutokea kabisa.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana, asante sana.